Bwana Yesu asifiwe tena, mtoto wa Mungu, katika siku hii ya Jumatano nyingine ambapo tunaungana mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ambapo tunaendelea kufuatiliana kwenye masomo mbalimbali ambayo yamepita na yanayoendelea. Misingi yangu katika masomo ya kila siku ni jinsi gani mtu anavyoweza akajisimamia na kujijua. Ndio maana nilianza na neno linasema kwamba ishi wewe. Kuna wakati mazingira imetulazimisha tukaishi mazingira haya ambayo tunaishi, na ukaona ukazungumza mazingira yako, lakini niliona kitu kama hicho. Tumeona kuna wakati tumeishi dunia, na dunia ukiishi watakupeleka jinsi ambavyo inataka. Maana hata ukiangalia mvao ambao watu wanavaa, hakuna mtu ambaye anavaa ubunifu wake mara nyingi, lakini kila anachovaa anavaa kile ambacho dunia inavaa kwa wakati huo. Ndio maana kuna watu wanaamua wakuletea aina gani ya mavazi, aina gani ya mshono, ya aina gani hati ya kunyoa. Ndio maana ukienda unaambiwa, unaingia saluni unaambia chagua. Wamekuwekea picha nyingi kwamba chagua unataka kunyoleweje. Kumbe hata unawezekana unatembea na nywele ulizonyoa, lakini hujanyoa wewe, umenyoa kichwa cha mtu mwingine. Maana wakuta mwingine anatembea na kichwa kama kajogoo hapa tu. Sikuhukumu, lakini angalia kama mwanadamu anaweza katembea kama jogoo wa kuku. Mungu akubariki sana. Sasa misingi yetu inajengwa kwenye kujijua kwamba wewe ni nani. Ndugu zangu, ukijijua wewe ni nani, na bado naendelea tu kusema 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 kusema, na nitarudi kuangalia kitabu cha Mwanzo, lakini sasa hivi bado naendelea kukusemea tu wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani. Ishi wewe, ishi wewe, ishi wewe. Kwa kweli ukiishi wewe, kuna uimara katika wewe. Mara nyingi kuna hofu nyingi zimetukamata, lakini sio hofu za kwetu, ni hofu ambazo tumeishi. Kuna shida tunatembea nazo, lakini ni shida ambazo sio za kwetu, ni shida ambazo umeambiwa unayaishi. Ishi wewe. Leo tuangalie neno kabisa fupi, lakini ina maana sana. Tuungane na Ayubu, mtumishi wa Mungu huyu aliyetenda mema na kuepukana na uovu. Mtu ambaye alikuwa kama ni tajiri, alikuwa ni tajiri sana. Mtu ambaye alikuwa ni maarufu, mtu mkubwa kweli kweli, hakuna mtu tunaweza tukamlinganisha naye katika ulimwengu wetu wa sasa. Maana yeye katika ukisema kwamba una pesa, Ayubu alikuwa nayo mali katika upande wa mashariki, hakuna aliyekuwa kama yeye. Wewe yawezekana ni sehemu ndogo. Sasa huyu Ayubu aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu alisema kwamba katika Ayubu 28 fungu la verse ile ya 13 kwamba mwanadamu hajui thamani yake, kwamba mwanadamu hajui thamani yake. Thamani ni value, kwamba mtu ajui value yake. Kuna maisha yanayoendelea hapa ulimwenguni na matukio ambayo naona mengine, mimi ninayasema kwa kuwa wito wangu ni wito wa kimungu, na hata siku ninapotumia hizi mawasiliano, vyombo vyetu, media nini hizi Instagram, Twitter, YouTube, mimi niko radhi kuwatumia watu moja moja kupitia hivi basi, maana marafiki na wajua. Lakini niseme kitu ambacho kitasaidia jamii yetu kwamba dunia hii inaelekea mwisho, na inapoelekea mwisho, shetani kila kukicha amerudisha value ya watu chini, amepandisha value ya vitu.
Watu wamerudi, vitu vimepanda, yani thamani ya watu imerudi chini, value ya watu inarudi chini, vitu vinapanda juu. Ndio maana pesa imekuwa na thamani kubwa kuliko mtu. Ndio maana mtu nakuta anasema kwamba utanipa shilingi ngapi ili niweze kumuua. Mtu anaondoka kwa chuki, anaenda naua mtu kwa sababu ya pesa. Thamani ya mtu ni zaidi ya pesa. Matukio yanayotendeka, watu wanaoshiriki matendo ya jinsia moja, kwa kweli hawajui thamani yao. Niliona clip mtu anashiriki na mbwa kwa sababu amelipwa shilingi 600,000 ya Kitanzania. Hemu angalia, mtu anaenda anashirikiana na mbwa, tena ni mwanaume. Uchafu na mambo ya ajabu yasielezeka kwa sababu ya 600,000, 600,000. Thamani yake imeshuka mpaka kawa mbwa, tena mbwa. Ndugu zangu, kila kukicha thamani ya watu imezidi kushuka chini. Ngoja nikwambie, nilisema kila moja anaweza kabadilika. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeongea na watu mbalimbali, nimeongea hadi na watu wanaoshiriki matendo ya jinsia moja na wengine walibadilika, wamebatizwa, leo ni Wakristo na wamesimama. Nikagundua kwamba ni pepo fulani anayewaingia watu, na watu wakishaingiwa na huyo pepo, mtu yuko radhi kufanya kitu chochote. Lakini we ukaona kwamba ni tamaa ya pesa, ni maisha magumu. Hakuna maisha magumu yanayomfanya mtu akawa mbwa. Ikabadilisha hali yako ya kawaida. Naamini maneno haya yatachoma watu wengi na yawezekana yakasumbua watu, lakini nasema kwa kweli, thamani ya watu wetu, ya mwanadamu ni kubwa. Wanaoamini Biblia, Biblia inasema hivi, Biblia ni neno la Mungu. Thamani ya mtu haionekani katika nchi ya walio hai, watu hawataiona. Vilindi vyasema haiko ndani yangu, bahari yasema haiko kwangu. Haipatikani kwa dhahabu, wala haitalinganishwa kwa kitu chochote. Mungu ndiye anayejua thamani yake. Ndio maana hiyo thamani ilimshusha Yesu kwa upendo, akatoka mbinguni, akashuka mpaka chini, akaingia kwenye tumbo la mwanadamu, maana ana thamani kubwa, akazaliwa ili arudishe tena value. Alapo alipokuta watu walio pagawa na mapepo wabaya wamewarudisha thamani yao, wanatembea makaburini huko, wanajikatakata. Yesu aliwaokoa mapepo wale wakatoka. Walipomtoka mtu, mtu akawa mtu huru. Yule Mgerasi, mapepo wale wakaingia baharini wakapotea, wakafia na nguruwe huko baharini. Ikaua nguruwe 2,000 kwa mtu mmoja. Chukua nguruwe 2,000 ukiuza ni shilingi ngapi? Wanaojua thamani ya nguruwe kwa sasa hivi, nguruwe 2,000, chukua nguruwe 2,000 waliofia baharini kwa ajili ya mtu mmoja ambaye mapepo alimtoka. Thamani yake huyo mtu ilizidi nguruwe 2,000. Leo thamani ya mtu imepotea kwa hela ndogo. Mtu ameuawa kwa 10,000, mtu ameuawa kwa milioni 1, mtu ameuawa kwa vitu vya ajabu kabisa. Mama anaua mme wake, anamwekea sumu kwa sababu anaona hela.
Mme anaua mama, mtu anaua ndugu yake. Wangapi unawaona barabarani ni mataira vichaa, lakini wengi wameharibiwa na watu kwa sababu ya pesa, kwa sababu aliona thamani ya mtu ni ndogo kuliko pesa ambayo atapata. Kwa kweli mimi nasema kwamba niko radhi hivyo hivyo nibaki nilivyo. Kwanza sitaki jina kubwa, nitaishi jinsi nitakavyoishi, lakini katika daraja langu nitawaambia watu thamani yako ni kubwa, thamani yako hailinganishwi na hivyo vitu, na siogopi kuambia watu kwamba una nafasi ya kurudisha value yako ukasimama tena maada mtu yuko mzima. Yesu alisema, njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaona wito wa Yesu, anaita watu waliochoka. Ndio maana yeye ndiye aliyekubali kukutana na mzinzi ambaye thamani yake ilishashushwa kabisa, wanataka kumpiga mawe, akamuokoa. Ni neno hii leo inaweza ikakuokoa mtoto wa Mungu mahali popote ambapo upo, na Mungu akubariki mahali popote ambapo upo, unapojiandaa kubadilisha mtazamo wako na value yako ikapanda tena. Wewe sio kama hivyo. Kuna wengine wametumikishwa kwenye kazi ya kushusha kabisa value yake. Anavuliwa uchi, acheze uchi, watu waone uchi wake, kwa sababu afurahishe watu ili yeye apate pesa kidogo. Kwa kweli, omba Mungu. Ngoja nikwambie, wewe ambaye unateseka katika mahali fulani, nenda karudi katika nyumba yako. Omba Mungu, mwambie Mungu, kama ni wewe ndiye uliyeshuka kwa ajili yangu, na kwa kuwa pamoja na kutenda matendo yote haya bado mimi ni mzima. Nakutana na vijana wetu wamekunywa madawa ya kulevya, wanatembea mate inadondoka chini, akili imechanganyikiwa kabisa. Kuua mtu haoni kama ni jambo la kawaida, ni kitu tu simple tu, kwa sababu akili imeharibika. Madawa shetani ameleta madawa ya kulevya kama sehemu ya kupunguza akili za watu. Ndio maana mtu anakunywa pombe mpaka ameanguka chini, ameharibikiwa kabisa maisha. Nimeona watu wengi waliobadilika. Mtoto wa Mungu, unaweza ukabadilika kwenye hii Jumatano na pale ambapo maneno haya yatakufikia. Mungu akubariki unapotengeneza value yako irudi. Simama, mwambie Mungu, ulikufa kwa ajili yangu. Ndio maana Yesu alisema si kuja kutafuta watakatifu, nilikuja kutafuta hao walio wabaya. Ndio maana hata mimi wito wangu ni kwa ajili ya hao walio wabaya. Jana nilipotoa kisa kidogo, nimekaa na mabamedi wengi wakawa wananipa sadaka napeleka kwa kanisa. Kwa kweli tunaomba Mungu, na wengi wamebadilika, wengi wamekuwa watu wema, wengi walianzisha tena biashara hata ndogo ndogo, lakini wakabarikiwa. Nikawaombea kwenye hizo biashara zao, kwa kuwa walisimama wakataka Mungu awarudishe kwenye thamani yao. Nikusihi hata wewe unaweza ukabadilika, nikusihi hata wewe unaweza ukaanzisha mambo mapya. Kwa kweli maisha haya yametuingiza kwenye mateso makali. Kuna wakati wametuingiza kwenye madeni, madeni mabaya, hatukupenda kwa kweli. Hata ambao walitudai na ambao kwa kweli hivyo unaodai watu na nini, kwa kweli kuna wengine hawakupenda, lakini maisha, ili shetani arudishe value yake chini, alimuingiza kwenye madeni. Neema ya Mungu ikubariki, nami mtumishi wake nitakuombea siku ya leo hii, ambapo hata nimeanza mwanzo mpaka mwisho, nimezoea kuwa na tabasamu nzuri.
Lakini leo sina tabasamu yoyote, nina machungu na ninayoyaona. Unaweza kunitafuta kwa neema ya Mungu, kwa baraka za pekee kupitia namba hizi. Ukiwa Kenya ni 0711 071 0711 79 79 3002. Kwa Tanzania ni 0681 86 7744. Tushauriane, tuombe. Niko muda wote, nipigie simu tushauriane. Mungu akubariki sana kwa mchana wa leo. Tuna group inaitwa Fear Not, tunajifunza na watu wa Mungu walioko sehemu mbalimbali, wengine wako Ulaya, wengine wako mahali mahali. Tunajifunza neno la Mungu. Lengo kila mmoja, Yesu anarudi. Ona watu wanakufa, Yesu anarudi. Anaporudi anataka watu wale ambao hata leo walionekana adui anaenda kuangamiza, lakini wanapogeuka, bora ufe katika mkono wa Bwana, una maana utarudi utaipata tena. Hacha haya mambo yanapita, ni madogo sana, yasiharibu value yako. Mungu akubariki. Nina mengi ya kusema, muda wetu ni mdogo. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba yetu, niko na watoto wako hawa. Ninapoomba hata wewe watakuwa wananiangalia. Baba yetu mwema, ninasihi kwa neema na baraka zako za pekee za siku zote, umshikilie mtoto wa Mungu huyu. Namuombea neema ya siku, namuombea juu ya maisha yake yanayoendelea, namuombea katika hali aliyo nayo. Wengine ni wagonjwa. Baba, nguvu, ninaomba maneno haya yapokee, yawe na nguvu kabisa, maana mimi ni mtumishi wako na neno haya ni maneno yako. Yakaguse mahali popote alipo, akapate nguvu. Impe nguvu ya ufahamu na mawazo yarudi tena upya, aanze upya. Baba, ukianza naye kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante, maana hutaacha watoto wako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.